Yes bana, karibu mwana michezo Cawabe Media, sehemu pekee ambapo tunakuletea taarifa bora kabisa za kimichezo. Hapa niko na shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club na mwenyekiti wa tawi la Simba Chui ambalo linapatikana manispaa ya Temeke, mzee wangu Malinyi. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, kaifaleko.
Tayibu, kwema?
Kwema, habari za kula Idi vizuri?
Safi kabisa, tunamshukuru Mungu.
Kule ulikuja?
Nilikuja nilitembelea
Ulikoishi zamani ulikuja? Baada make nimeshangaa ulivyotoka Tanga tu kwanza. Break ya kwanza ukatua pale. Ila sasa hivi najua maisha tena, maisha plus Kinondoni Kinondoni wapi Masaki huko. Au vipi?
ndio kweli kabisa bwana.
Karibu.
Sawa mzee wangu, tuanzie hapa. Swala la Diarra mpaka leo mji upo kimya, watu hawafahamu nini kinakwenda kutokea, kimya.
Hilo nafikiri tangu Diarra alipofanya kosa la vurugu kubwa mechi na Mtibwa, kutoka golini kumkimbilia refari, kutoka kufanya fujo, na hata viongozi wake alipomzuia akaendelea kufanya fujo, na baada ya pale akaipotosha jamii, kuipa malezi mabaya. Hatukutegemea mchezaji mkubwa kama Diarra kufanya kile kitu kutokana na lile tusi.
Kwa hiyo
Kwa hiyo imewaathiri watoto wetu, imewaathiri watoto wetu wa Kitanzania. Sidhani kama angekuwa kwao Mali angefanya kile kitu. Sawa? Kwa hiyo matabia ya kwao wasialete hapa. Na tunashangaa kamati ya masaa 72 mpaka dakika hii wamekaa kimya. Kwa nini? Lakini mimi na imani kabisa, japo amefanya vurugu nyingi, mechi nyingi amesamehewa. Mechi ya kwanza alicheza na Mtibwa, alimpiga Mliki Pepsi, kamati ya masaa 72 ikakaa kimya. Tulilalamika sana, lakini haikumchukulia maamuzi. Akamkanyaga mtu kabla hii mechi ya nyuma, karuka kabisa viwili. Sawa, miguu yote miwili kampiga mtu. Kamati ya masaa 72 imekaa kimya. Sasa hii ya juzi hii ndio imekuwa kubwa kuliko kiboko.
kiboko.
Sasa imefika wakati sasa Diarra, imefika wakati Diarra sasa. Sawa? Imefika wakati Diarra sasa kwenye hili siku atawapiga vibao hata viongozi wa chama cha mpira.
Kwa nini? Kwani kuna mtu anataka kumpiga siku ile?
Nasema hivi kwani uko unataka kumpiga refari kwa hili?
Sio kama naenda kuzungumza naye tu.
Kwa hili. Lakini nina imani hakuna kuzungumza. Hakuna kuzungumza. Wewe ushawahi kuona Ulaya mchezaji anamfuata refari na kumwonyesha kidole hivi? Mchezaji anamfuata refari, umeshawahi kuona hicho kitu? Hata kama anamfuata wanaongea, lakini sio kumnyosha kidole namna hiyo unamtisha. Umeshawahi kuona? Kwa sababu marefari wa Ulaya wako very active. Yaani kitendo cha kuja ni mbio. Kabla hujamkaribia unakula umeme hapo hapo kwenda nje. Nashangaa marefari wetu wa hapa, marefari wetu wa hapa, mchezaji anakuja mpaka anakuonyesha vidole, anamuonyesha kidole mpaka linesman, refari anaacha.
Ukija mbio tu
Sasa sijui kwa sababu mimi nafikiri kwa sababu chama, kwa sababu niseme Yanga, klabu ya Young Africans imevishika hivi vyombo vinavyoendesha mpira kabisa.
kwamba bodi ya ligi na TFF.
Kwa sababu huone matukio mengi wanayofanya wao hawaadhibiwi, wakifanya wengine asubuhi tu matukio.
Lakini mzee Malinyi, simsubiri kamati ya masaa 72 imeketi na lijadili.
Lini swala la Selemani Mwalimu alikuchukua hata siku tatu, asubuhi tu.
Zilifika bwana.
Nasema hivi, swala la Selemani Mwalimu hata siku tatu alikuchukua, asubuhi tu mwalimu kafungiwa
Kwa hiyo nyie shida yenu kwamba kwa nini wanachelewesha?
kabisa, kwa sababu maamuzi yapo, sheria, ushahidi upo. Unachelewesha nini? Unachelewesha nini? Watataka kutuambia kwamba posho za kuwalipa wale wajumbe hazijatafutwa bado? Hela zote zinazo. Amefanya makosa mengi sana.
Wewe unalionaje yani?
Kwa kosa la juzi la matusi, hasa ile matusi la mpaka sasa hivi tunapopita huku mtaani huku vijana wameshapewa elimu mbaya kwa sababu ya Diarra. Kila unayemkuta kijana anaonyesha kidole cha katikati, watoto wadogo, sijui amewafundisha nini. Maka tayari ameipotosha jamii. Sasa kwa kuwa ameipotosha jamii, kama hajafukuzwa nchini basi apigwe hata mechi 15, apumzike tu kwanza.
Mzee Malinyi kwamba Diarra wamtimue
Nasema hivi, kama migration haijamfukuza nchini kwa kitendo cha kuwapotosha watoto wetu kutukana.
moja kwa moja.
Hatuwezi kuwa Yanga, kwani wamesajili magolikipa wangapi? Sio magolikipa watatu.
Diarra
Wao na magolikipa watatu. Wanatuambia sisi wakati alipoumia huyu Kamara na huyu golikipa yule mwingine Yakuba, wakasema hivi, kwani mmesajili magolikipa wengi? Tumesajili magolikipa wengi. Watuwekee shati waone. Waweke lile shati msheli waone. Lile shati msheli waliweke.
Kwamba Young Africans wana kipa mmoja.
Nasema hivi ndio huyo huyo tu. Na hii yote unakuta kabisa hawa wamejitengenezea mazingira kwenye hizi kamati kuwapa pesa ili Diarra atakifanya kocha msimfungie. Kwa sababu kimfungia huyu tumekwisha.
Ally Kamwe alikiri kwamba Diarra kafanya kosa, si kwamba wanasubiria tu adhabu.
Nasema hivi. Sasa mpaka leo kamati ya masaa 72 inasubiri nini? Ushahidi uko wazi, unasubiri nini?
Kamati inachakata mambo.
Ichakate nini? Ushahidi uko wazi. Unangoja nini? Piga nyundo, tuendelee na mambo mengine. Ondoa,
Piga mechi 5.
piga nyundo, tuendelee na mechi nyingine. Tuendelee na mambo mengine ili uondoe sintofahamu kwa watu wa mpira, kwa wadau wa mpira, kwa sisi wadau wa mpira. Tuachane na manunguniko. Lakini wapo unapozidi kuichelewesha, unaleta manunguniko kwa sisi wadau wa mpira. Kwa nini unachelewesha? Kuna kitu gani unataka kukifanya hapa? Ndio haya mambo alikuwa anasema marehemu Anspop. Sawa? Ilitokea sakata moja pala mchezaji hapa kusajili Yanga na Simba, sio alikuwa nani, na nimesahau kidogo.
Au mbuyu tuite kipindi kile.
Unaona? Wakawa wanachelewesha. Wakawa wanachelewesha. Sawa? Akawauliza, tulikuwa wote kwenye kamati, kila kitu kiko wazi. Toweni maamuzi. Mnangoja nini? Mnangoja nini? Kila kitu kimezani kiko wazi. Toeni tamko, wananchi wajue. Huku kukaa kaza mtakupindisha sheria sasa huku. Maka kukaa kaa mnataka kutafuta sheria za ujanja ujanja za uongo uongo za nyuma ya pazia ili mpindishe. Sawa? Ili mpindishe. Yaani kama walivyopindisha sheria kafu kwa Senegal kuwapa kombe Morocco.
Ndio wanataka kufanya hivyo bodi ya ligi.
Ndio huo ujanja unataka kufanyika huo. Unakaa kimya unangoja nini? Unakaa kimya unangoja nini? Unakaa kimya unangoja nini? Sawa?
Lakini umesema mchezaji akifanya kosa kama lile ama makosa yoyote yale ya utovu wa nidhamu, kamati inakaa ndani ya masaa 72. Hawajasema masaa 72 kwamba yakifika tu hukumu itoke. Yakisha ndani ya masaa 72 kwamba masaa 72 ikifika 74, 75 haina shida.
Unaposema ndani ya masaa 72,
Kwamba yasikatize.
ndani ya masaa 72 tuone hukumu ndani ya masaa 72 tayari. Sasa leo tayari imeshafika masaa 100 tuna ngapi? Masaa 100 na ngapi? Kuna nini hapa? Kwa sababu unapopitisha zile hukumu kuongeza siku, kuna ujanja unaweza kutengenezwa. Sawa? Unajua Mtanzania ukimpa mwanya wa kujipanga atakushinda tu. Atakushinda tu.
Mzee Malinyi, kuna hili nalo Ally Kamwe juzi pia alisema kwamba wale wachezaji wa Yanga wale mliona wamefeli wale hawajawasajili engineer.
Mimi nafikiri anatafuta pa kujifichia. Aliyesajili nani?
Mapendekezo ya kocha.
Aliyesajili nani?
Mapendekezo ya kocha.
Anayewafuata wale wachezaji nani?
Kocha ndo kasema,
Swalirusha picha yuko anaongea na kiongozi wa Vipers.
wanasema hivi.
Anasema hivi, engineer tulimuona Uganda. Amemfuata Allan Okello. Yuko na kiongozi wa Vipers. Wakirusha kwamba wakiturusha leo Simba Sports Club kwamba engineer anamaliza. Leo asema amesajili, alikwenda Ally Kamwe. Alikwenda Ally Kamwe. Alikwenda Ally Kamwe. Alikwenda nani?
Wanasema kila mchezaji unayemuona alikuwa ni mapendekezo ya makocha. Kocha anasema niletee fulani, engineer anamfuata.
Swala la mapendekezo ya kocha sisi hatujui, hayo ni mambo ya ofisini, lakini sisi tunamuona yule anayekwenda kusaini mkataba. Sawa?
Nyinyi mnachojua ni engineer.
Engineer ndiye anayesajili timu. Leo asimtafute pa kujificha, akubali kwamba kiongozi wake amefeli safari hii, na ndipo wanapokwenda kupata poromoko.
Amemuomba arejee tena kwenye usajili, asiwaachie makocha, asajili yeye mwenyewe. Amemuomba hivyo engineer.
Nasema hivi, kumuomba hiyo haina shida, sio anamuomba. Nani Yanga anasajili zaidi ya engineer? Umuombe engineer, kuna mwingine nani anayesajili zaidi ya engineer?
Si makocha wanatoaga mapendekezo.
Kocha asajili, pesa anazo engineer, kila kitu anafanya engineer. Unajua Yanga kila kitu anafanya engineer.
Kwa Yanga ikianguka Yanga moja kwa moja ni engineer.
Hiyo wanasema taasisi. Kabisa yeye anabeba lawama zote. Niambie, kuna Magoma yuko pale? Sasa au kuna Msolo yuko pale wanasaidia kwa kusajili?
Hayupo. Lakini Msola yupo kama mshauri tu.
Nisikilize, nisikilize. Utopolo kila kitu. Utopolo hakuna organization chart. Sawa? Wale wengine wamekaa tu kama kivuli tu. Kama kivuli. Awe muhasibu, awe sijui nani, awe sijui nani, wote kivuli tu. Yote anafanya yeye. Yote anafanya yeye.
Anafanya.
Kwani hatuoni sisi tunaona? Tusingependa sana kuwazungumzia sana. Hayo ni mambo yao binafsi.
Na wanasema pia pamoja na ubovu wao wote, lakini bado wao wanaongoza ligi.
Sawa?
Yaani udhaifu wao nyinyi ndio ubora wenu. Yanga akiwa dhaifu ndio nyinyi kidogo mnapata hueni.
Haina shida, hayo ni maneno ya kiutani tu. Asubiri mpaka ligi tuone. Asubiri mpaka ligi inakokwenda. Kwa sababu tunachokuambia kama sio upendeleo wa Zanzibar, leo angekuwa anaongoza ligi huyu.
Nani kapendelewa? Yanga.
Ukuona lile goli sahihi? Hukuona lile goli sahihi? Na linakuja hata hukumu inasema anafungiwa. Anafungiwa linesman 1.
Kwa kukataa goli halali au wenye ligi yao.
Karia aligeuza ile kauli juzi kati, rais wa TFF akasema kwamba ni kauli ambayo ilitolewa kimakosa.
Hakuna kimakosa. Kwa sababu yeye ni mkubwa, anaongea kikubwa tu hapa. Anaongea kikubwa, lakini ukweli anaujua. Wallace Karia ukweli anaujua. Hapa anajaribu kusawazisha tu kwamba kwa Watanzania, lakini hajatubadilisha akili kwenye hilo. Wote tumeona. Sawa? Yeye kama yeye amezungumza kama kiongozi wa TFF, ule ni kwa mtazamo wake, lakini hawezi kutubadilisha akili. Hawezi kutubadilisha akili. Kila mtu wote tumeona. Na wale hukumu iliyotoka na kamati ya masaa 72 iko sahihi. Goli lilikuwa sahihi, halina ubishi. Ila basi tu kwa mapenzi yao au kwa visolokunyo vyao.
Na mnaisubiria pia kamati ya masaa 72 kwenye swala la Diarra, si ndivyo?
Kila mtu anasubiri kama wao walivyosubiria Selemani Mwalimu. Kwani wao hawakushabikia Selemani Mwalimu? Na baada ya siku mbili akafungiwa.
Walishabikia.
Hey, wanasema adui yako muombe njaa. Wao walituombea njaa kwa Selemani Mwalimu kwa sababu walijua hatuna striker. So tayari tumemsimamisha Selemani Mwalimu kama striker, tutakosa striker. Na unaona karibu ni mechi tatu kidogo tumefeli kutokana na kukosa striker pale mbele. Na sisi tunavaa aondoke yule afungiwe, watuletee shati. Watu wakalitungue tu shati. Shati lile pale tukalitungue tu.
Nani sasa huyo?
Hilo hilo shati hilo Msheli, kwani nani?
Masalanga.
Kwani nani? Ah, huyo Masalanga sio kipa kabisa huyo.
Kuna Masalanga pale. Kuna Msheli.
Huyo sio kipa kabisa. Unaona goli alilofungwa la kipumbavu siku na Morocco pale.
Ndio kipa aliyobakia kwa sababu Msheli ni mgonjwa.
Nasema hivi, humo hamna goalkeeper. Humo mna galasa tu bwana. Humo mna galasa tu. Yule akaya aondoke Diarra, abakie Msheli na yule wao watachagua shati lao hili. Hawezi kumpa namba yule mtu.
Yaani kama Diarra akifungiwa, kipa wa Yanga ni Masalanga.
Nasema hivi, hata huyo akimweka hilo galasa, ndio tunalitaka zuri hilo. Hilo galasa zuri kulichagua tu. Unalita hapa unalitungulia pale juu. Ukilita hapa unalitungulia chini hapo. Hilo galasa kabisa hilo.
Yupo timu kubwa, hakuna mchezaji anatua Yanga au Simba akawa mbovu.
Nasema hivi, wanasajiliwa wachezaji wa Singida kwenda Yanga kimanasaba. Kwa sababu mwenye timu ile ni mjumbe ndani ya klabu ya Yanga. Ni mjumbe ndani ya klabu ya Yanga. Na ndio maana ila Kibabage limeuma sana. Kibabage kuamua kuacha yani kuchukua maamuzi yake binafsi. Kwa sababu walikuwa wanajua huku akifeli kidogo wataenda kumchukua tena Kibabage. Bwana tumekuja, bwana nenda kule. Kwa sababu mjumbe wa klabu, mjumbe wa timu ile, mheshimiwa ni mjumbe ndani ya Yanga anayeongoza timu ile ya Singida Big Star. Sawa? Lakini Kibabage kaamua mimi na nyinyi basi na kwenda huku.
Ali kasema ligi ikirudi, yeyote ambaye alichukua alama kwake, aidha ni mbili ni moja, kazi anayo.
Hayo maneno ya jikoni tu. Hayo anaongea maneno ya jikoni ya kina dada wanapika mboga jikoni huku ya kusutana sutana. Huyu kapika nyama, huyu kapika kauzu, wanawekeana nyimbo za mipasho. Hatushangai. Ali kama mtu wa mipasho. Siku zote nilikuwa nawaambia yule mtu wa mipasho. Hata kwenye taaluma ya habari huku kakosea kaingia kinjaa tu. Yule alitakiwa kuwa mtunzi wa mipasho. Yaani yule alitakiwa kuwa mtunzi wa mipasho. Na kina Dija Kopa.
Sema hii, shukrani sana.
Asante sana.